Shosti, tusemezane.
Bwana, kuna siku nimepanda bodaboda, right? Nikawa napiga story na bodaboda. Then at the middle of the story, akawa tu ananiambia kuhusu mambo ya imani na kadhalika. Kuna vitu vingi sana tuliongea kuhusu imani, lakini kuna vitu I pick from him ambacho nahisi ni share na wewe. Kitu cha kwanza aliniambia kwamba bwana, muda mwingine ukikaa uswahilini, right? Yani sehemu ambazo maendeleo yao sio makubwa sana, wao wanaamini sana kwenye mambo ya ushirikina na kadhalika, na wanaamini kwenye kuchukua nyota za watu na kadhalika, na wanaamini in anyhow, lakini ukianza, yani wanaamini kwenye hayo mambo, lakini ukianza kusali unakuwa umeingia kwenye vita nao, sawa eh? Na ukianza kusali inabidi hata hilo eneo ambalo ulipo, yani you have to move, sawa. Yeye akawa ananieleza kuna siku tulikuwa tunapita, kuna maeneo tulikuwa tunapita wakati ananipeleka nilipokuwa naenda, akaambia unaona ile eneo na eneo langu pale, hilo eneo nimeliacha tu kwa sababu the battle here, the spiritual battle here is very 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 hard. Umeona, yani kwamba la sivyo nisingekuwa hata hapa, ningekuwa hata nishakufa. Kaenda mbali zaidi akaniambia, na hii watu wanakutumia pia watu, yani popote ulipo, kama watu wana nia mbaya na wewe wanakutumia watu. Wakati anaongea hivyo vitu, then it make me thinking vitu vingi sana. Muda mwingine you can just be around places and unaona you are suffocated. Have you ever feel that you are very suffocated and like, I'm not supposed to be here. I'm not supposed to be here. Have you ever had that feeling before? Like, yo, you're not supposed to be here. And deep down, you know, like, I'm not supposed to be here. I'm supposed to be somewhere better than here. I'm supposed, yani nafsi yako inakwambia kabisa kwamba you are not supposed to be here. But you're there. And imeenda labda kuna wengine mpaka wamekuwa watu wazima, ndani yao wanajua kabisa that is not their lives. Sio kwa sababu ya makosa waliofanya kwenye maisha yao, lakini kuna people, some spiritual thing it's holding you back. Ikanifanya ni reflect vitu vingi na ikanifanya ni reflect mambo mengi. Kuna watu wengine wameshikiliwa, wewe unaenda tu labda unatakiwa usome hivi straight, unarudia madarasa, unatakiwa biashara zako ziende, unapata hasara every year, wewe ni uko pale pale. Kwa sometimes the battle we have na watu is not the battle we see physical. The battle we have with people is the battle we have spiritually. So whatever it is, we have to go back and pray. Na tena wakati tunaongea na wewe kaka, nikamwambiaje, muda mwingine hata hatujui, yani muda mwingine hatujui hata kama we are in the battle. It's so true kwamba unajikuta wewe unaishi tu, lakini kuna watu wamechukua unyayo wako, wamechukua nywele, whatever it is. Jamani, spiritual world it has a battle. Tena battle yake ni mbaya kabisa, kwa sababu inaendaga kizazi na kizazi. Bora hata sometimes physical, kwa sababu physical I'm attacking you, just you, you know. Nikisema physical ni ile kabisa unaona kabisa huyu mtu ananipiga majungu, huyu mtu ni mbea, huyu, lakini spiritual battle it's very very big battles. Sorry, it's very very big battle. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hatuvioni, alafu pili inafika two point maisha yako unaona tu, ah, it's just fine bwana, mimi people they will disappoint me, people they will do this. Kumbe kuna watu wanakunenea, wanavuruga mambo yako. So we have to kneel down and pray. We have to pray and pray and pray and pray as much as we can, jamani. Yaani huu ulimwengu huu inabidi tumrudie sana Mwenyezi Mungu. Tumrudie Mwenyezi Mungu kwa kusali sana, kama unafunga funga sana, kama unatoa sadaka toa sadaka. Haimaanishi kwamba you have to be very perfect in prayers. No, just talk to God kama mimi ninavyoongea na wewe, na Mungu atakusikia. But just know kuna vitu huku duniani it's not as the way it is. Yani, it's not as the way it is. I don't know how to put in proper Kiswahili kwamba sio kama vile tunavyoviona in one way or another, but the battle is so real, na inatufanya turudi nyuma, inatufanya tusiolewe, inatufanya tusipate watoto, inatufanya tusifanikiwe, inatufanya usipate mke, inatufanya upate hasara. People deal with people spiritually. People deal with people spiritually, my dears. So make sure you're bold in spiritual. Spiritual world, it's very dangerous. I don't know how to put it, lakini it's very dangerous sometimes, kwa sababu kuna watu they know how to to deal with it in good way, lakini kuna watu how they do know with it, wanajua ku deal with it for ruling some people's life. So please, my dear, pray, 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 pray as much as you can. Cheers.